Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Overcoming fear.
Wow.
Kwa maneno mengine unaweza ukasema, ama kwa lugha nyingine unaweza ukasema kushinda uoga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mara mingi umepata ya kwamba tuko waoga, hata katika huduma unapata sisi tu ni waoga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo utajaribu Pastor Robert pale Kanyariri useme, hii nikifanya kweli itakuwa sawa, uogope urudi nyuma, lakini kunaye Mungu ambaye tayari amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. First Peter chapter number 3 verses, tasoma kuanzia verse number 12. Lakini lengo letu kuu liko katika mistari ya 14 na 15. Bwana Yesu asifiwe. First Peter chapter number 3 verses 12 to 17. First Peter chapter number 3. I will start from verse number 12 to 17, but our main text ni 14 and 15. Biblia inasema, niruhusu nisome katika lugha ya Kiswahili. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri. Msiogope kutisha kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe wa dhamiri njema, ili katika neno lile mnalolisingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Mstari wa 17 Biblia inasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Bwana alibariki andiko.
Amen.
Mwenyezi Mungu, ninakushukuru, wewe ni mwema.
Sure.
Baba, tazama hili ni neno lako. Mfalme, umeliandaa jioni ya leo ni kwa ajili ya wateule wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema, ninakutukuza. Asante ni kwa sababu mfalme umeniandaa Bwana kuwa baraka kwa watoto wako. Baba, ninanyenyekea mfalme katika madhabahu haya, ufanyike mwema katika maisha yangu, ya kwamba Bwana nifanyike baraka kwa watoto wako Jehova jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo mfalme, ninashuka chini Bwana ukapate kuinuliwa. Baba, ninatoweka mfalme, wewe ukapate kuonekana. Asante ni kwa sababu Bwana unatenda mema. Masikio yao mfalme ninayatakasa, mioyo yao Bwana ambalo neno hili linaenda kukaa ndani Bwana, wataliwe mfalme la baraka, mfalme lifanyike Bwana kuwapanua, maana wewe ni Jehova. Kwa Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninataka kuzungumza habari za Petero. Maana wengi ama wanatheolojia wanajua ya kwamba kitabu cha Petero wa kwanza kiliandikwa naye mtumishi wa Mungu Peter. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ama historia inasema ya kwamba wakati Peter aliandika neno hili, alikuwa anaandika baada ya kuangalia mateso ya watoto wa Mungu katika utumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawa anazungumza habari, maana ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Petero anazungumza habari za ndoa.
Sure.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anazungumza habari jinsi ambavyo wateule wa Bwana, mme pamoja na mke, yawapasa kukaa katika ndoa. Maana aligundua ya kwamba katika huduma wa Mungu, jambo ambalo linaweza likafanya mtumishi wa Mungu kuheshimika ni kama nyumba imesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Sure. Amen.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Petero anazungumza na kuanza kuambia wateule wa Bwana ya kwamba tunaye Jambo ambalo ni la ndoa, ambalo lawapasa mme pamoja na mke, kila mmoja kucheza sehemu yake.
Wow. Great.
Anazungumza kwa wake, anasema siku zote ya kwamba mke awe mtumishi ama awe chini ya mume wake. Na anazungumza habari hizi na kusema ya kwamba wakati ambapo mke anakuwa chini ya mumewe, itamfanya hata yule mume ambaye hakuwa anamjua Kristo kumjua Kristo, maana yeye ameona tabia za mkewe ili ya kwamba ashawishike kumfuata Kristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero anazungumza habari hizi kwa ujasiri na kuambia waume pia, wakati ambapo wake zenu wamekuwa chini yenu, wakati ambapo wameonyesha mienendo mizuri, ili ya kwamba muweze kugeuzwa na kufanyika watoto wa Mungu. Biblia inasema Petero anaambia watumishi ama anaambia waume ya kwamba yawapasa nanyi siku zote kuwaheshimu na kuishi vema na wake zenu, maana wao ni viumbe dhaifu.
Sure. Wow.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo ni siku ya kwanza, niruhusu tu nifanye introduction.
That is good.
Mtumishi wa Mungu atakuja siku ya kesho ahubiri.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na anazungumza habari hizi Petero, na anafika mahali anaanza kuzungumza sasa habari za Wakristo.
Mm.
Maana baada ya nyumba kusimama, yeye Mungu anafanyika kuwa katika ibada ya nyumba, katika ndoa zile. Na baada ya yeye kufanyika kuwa ibada katika ndoa, Biblia inasema Petero anaanza kuwashawishi ya kwamba kupitia maombi ya mke pamoja na mume watafanyika Wakristo, watafanyika watoto wa Mungu, na si tu watoto wa Mungu bali waaminio.
Hallelujah. Sure.
Maana nilisema siku ingine mahali unaweza kuwa Mkristo ndiyo, lakini hauamini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa anaanza kuzungumza habari za nyumba, anazungumza habari za ndoa, na anazungumza kazi ya mke kwa nyumba, anazungumza kazi ya mume kwa nyumba. Maana wakati ambapo Musa alikuwa anawashawishi ama alikuwa anaongoza wana wa Israeli, wakati ambapo mke angepatikana ameasi mume angeuawa.
Sure. Mm. Kwa mawe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petero analeta habari ya kwamba wake wabaki submissive to their husbands.
Yes.
Na wakati ambapo wanabaki submissive, itaweza badili mawazo ya waume, itaweza badili misimamo yao. Kama alikuwa anatembea njia za kando, Biblia inasema naye ataweza kunyooka kupitia matendo ya mke, na baada ya kunyooka maombi yatarejea kwa nyumba, na wakati ambapo maombi yamerejea, Ukristo utapatikana, na si Ukristo tu, bali kuamini.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba ile itaanza kuamini jambo la kwanza, tunaye Mungu ambaye ni muweza yote.
Aha.
Wakati ambapo nyumba imesimama, Ukristo na uaminio utasimama.
Ah. Okay. Uh-huh. I'm getting you.
Haleluya.
I'm getting you.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah, I can see you, man of God. Yes.
Biblia inasema Petero akazungumza habari hizi, akawaambia ya kwamba nyumba wakati itasimama, mume na mke wakati watasimama, Ukristo ukishaingia watafanyika sasa watenda makuu ama watenda mazuri ya Jehova.
Mm. Yes. Sure.
Ninakuleta uelewe mstari wa 14.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anazungumza habari hizi Petero na kusema ya kwamba mtumishi ama mume, wakati ambapo nyumba imesimama, wakifanyika waaminio, sasa wameondokea nafasi ya shetani, nafasi ya dunia, nafasi ya matendo maovu, nafasi ya dhihaka, nafasi ya mateso, nafasi ya vicheko, wamefanyika wana wa Mungu.
Yes. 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 Oh.
Mpendwa, ni vema kufanyika mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Ndiposa nimesema wengi wetu sisi ni Wakristo, lakini we are not believers.
Hallelujah.
Let me tell you, Pastor Robert, you can be a pastor today, but you do not believe that Christ is the answer.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa hata wewe ni mwimbaji mzuri kanisani, wewe ni Mkristo mzuri ndio, hata kutoa unatoa, but you do not believe that God is able to heal my sicknesses. So there is where I'm saying we have a difference of a Christian and a believer.
Hallelujah.
Nimeokoka na nimekombolewa na damu ya Yesu. Hapo ni mambo mawili. Unaweza kuwa umeokoka ndio, lakini kukombolewa.
Bado.
So you do not believe in the personal savior that is Christ Jesus our Lord.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I want you to understand ya kwamba when you want to overcome fear, number one, you need to believe that Christ is the answer. No matter what I'm going through, no matter what I'm facing, Christ is the answer.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndiposa wana watumishi wa Mungu ambao Petero anazungumzia, anawaambia ya kwamba wakati ambapo mmeamini ya kwamba Kristo anaweza, mtafanyika waaminio, na baada ya kufanyika waaminio, you will not fear.
Oh my.
Yes. Amen.
Oh my.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hautaogopa licha ya kwamba vita vitakuja, hautaogopa.
Yes.
Licha ya kwamba nitasimangwa, sitaogopa, maana ninaye Kristo ambaye yeye ni mwanzilishi wa imani yangu.
Amen.
Hata waniseme mabaya namna gani, mimi sitaogopa. Hata wanichekelee, mimi sitaogopa, maana ninajua ninayemtumikia ni Kristo Yesu.
Right.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petero anaambia wana wa Mungu ya kwamba yawapasa tayari sasa mmefanyika wateule wa Bwana, mmefanyika waaminio. Sasa haifai mubaki pale, yafaa sasa msonge na msonge kwa ujasiri. Mpendwa, unapookoka songa kwa ujasiri, unapokombolewa songa kwa ujasiri. Wewe ni mtumishi wa Mungu, songa kwa ujasiri, maana unaposonga Kristo anasonga nao.
Hallelujah.
Overcoming fear.
Oh my.
How will I overcome fear?
Yes.
By believing that Christ is my answer. Wacha waniseme ndio, hata waseme jinsi ninajifanya, yes, ni wakati wao, lakini ninaye Mungu ambaye ananisongeza. Watasema, lakini Kristo ananisongeza. Watanitukana, Kristo ananisongeza. Watanicheka, Kristo ananisongeza. Hey!
Yeah!
Wanitukane, Kristo ananisongeza.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
More grace, more grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why? You need to overcome fear.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Even today, a pastor like me or a pastor like my sister Mijide, you do not even believe that nitaweza kwa huduma huu, ya kwamba unahisi ya kwamba hata nimechoka tu.
Uh-huh.
Hai, landlord akikuja hata rent inakuwa ni ngumu. Hai, hata sijui mitambo sijui ni nini. Wacha nikuambie, you need to overcome that fear because we have Christ.
Yes. Amina.
Amen.
Oh my, oh my.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me tell you, we have servants of God wenye wamepitia hali ambayo tuko ndani siku ya leo. Wewe haujashinda,
Mchungaji wa ADC, wacha nikwambie, hautaomba spika hapa. Bado haujashinda. Kunaye Mungu ambaye anakuambia licha ya kwamba hauna hivi vyombo, utahubiri hata waseme nini, utatumia sauti kuhubiria watu wa Mungu.
Yes.
Overcome that fear. Usikuje mahali uone wako na mitambo useme ai, hata mimi kwangu kungekuwa hivi. Overcome that fear because we have Christ, our personal Savior. He will heal us at his appointed time. Wakati ambapo unafika, Kristo atatuponya.
Amen. Hallelujah.
I will not remain the same.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
I've been sharing some times back the pains of the ministry, whereby hata kanisa linafungwa lakini haukufi moyo. Unaambia Bwana, niko mahali hapa, wewe tayari nisongeze kwa wakati wako. Wakati ambapo mateso yanazidi, mpendwa, wewe jua ya kwamba tunaye Kristo wa kukusongeza. Licha ya kwamba yanakuwa ni mazito, songezwa na Jehova, songezwa na Jehova, songezwa na Jehova, songezwa na Jehova, songezwa na Jehova. Yeye ni muweza wa yote.
Hallelujah. Oh.
Even us wachungaji tutakuja tukupromise how we will give you 10,000, how we will give you 2,000. Let me tell you, Kabiria GMCIM, ya kwamba hata saizi mnataka kuhama, ndio we will promise you a lot of things, lakini do not bow down to our promises. Just avoid fearfulness.
Amen. Amen. Glory.
Glory to God.
Hallelujah.
Secretary, hata siku ya harambee hutaniona, lakini let me tell you, overcome that fear.
Yes.
That hawatakuja, sijui yo tufanye nini. Hapana, just know that we have Christ. Wakati ambapo tuko mahali hapa, Kristo alituleta na sababu imetimia wakati wa yeye kutusongeza. Mpendwa, atawasongeza, atawasongeza, atawasongeza hadi mahali ambapo wewe hautarajii. Overcome that fear.
Amen.
I was with Mijida the other time. Akifungua hiyo mtandao, akisema hii pesa itafika kweli, akaandika andika, akafika mahali akaweka break. She feared. But let me tell you, GMCIM Kabiria overcome fear.
Amen. Amen.
And that's why I said, hii neno imekuja at an appointed time. You need to overcome that fear.
Amen.
That, oh, tutaweza kweli. We have Christ.
Amen.
Tunaye Kristo. Tunaye Kristo ambaye atatusongeza at his appointed time, atatusongeza. Wakati ambapo napitia magumu, atanisongeza. Hata huduma uyumbayumbe, atanisongeza. Ninaye Kristo wa kunisongeza ndani ya ndoa yangu. Napitia mateso, ninaye Kristo wa kunisongeza.
Amen.
You will not remain the same.
Hallelujah. Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For you to overcome fear, you need to be pushed by the zeal God.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Mrs. Overseer, for you to overcome those people who are saying that you will not stay with Mr. Julius for this long, you need to have a zealous relationship with him.
Yes.
Oh my.
Haujanielewa ya kwamba wakati ambapo walisema ya kwamba wewe hautafaulu, lakini wakati ambapo wanaona unafaulu ni kwa sababu uhusiano wako ulikuwa ni wa kudumu.
Yes. Amen. Amen.
Saizi nikisimamisha kila mtu hapa aanze historia yake, Tutatoka hapa kesho kutwa asubuhi.
Amen.
Na watu wote watakuwa wamesema yote.
Yes.
Tutakuwa tunakata wengine. But because of the zealous continuity kwa maisha ya mwanadamu, ndiposa umefika mahali huko siku ya leo.
Yes.
Let me tell you, my brothers, my sisters, ya kwamba you need to overcome the fear by becoming a zealous person or having a zealous relationship with Christ.
Hallelujah. Yes.
Amen. Amen.
Amen.
Kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wa Gentile ama watumishi wa Mungu kukaa ama kuhudumu katika ukweli na siku zote kuamini ya kwamba Kristo ana uwezo. It is the zealous relationship. Hata waniseme magani, mimi niko tu kwa Kristo. Hata waseme sijui kuimba, nitarudi kuimba. Waniseme sihubiri vizuri, nitahubiri, maana ninaye Kristo ndani mwangu. A zealous relationship surpasses the words of human beings.
Amen.
Hallelujah.
Wow.
Mm. Zealous.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You need to have a zealous relationship whereby hata waseme magani, bado tu wewe uko ndani ya Kristo.
Mm.
Hata wanitukane, waseme hata jinsi ambavyo sijui kuvaa, lakini niko naye Kristo. Wakati ambapo wananiona hata Jumapili wanafikiri sitakuja juu walinikalia kamati, lakini Jumapili wananipata nimeamka mapema. Mimi ndio wa kwanza katika ibada.
Yes.
Nimeshika tena microphone, niko pale, ninaimba wimbo zangu zigzag because of the zealous relationship. For you to overcome fear, you do not need to listen to human beings. Listen to the voice of God. Sikiza sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ikusongeze, sauti ya Bwana ikunenee, sauti ya Bwana ikuinue, sauti ya Bwana ikupee nguvu.
Amen.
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 You do not just need to listen, even to us pastors.
Mm-hmm. Hallelujah.
Wakati mwingine hata sisi wachungaji tunaweza kuwa tuna shida tuna wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me tell you, my sister Mijide and Pastor Robert, sometimes mnaweza tu mkakuwa tuna shida na ule pastor wa chini wa huko labda Marsabit.
Mm. Mm. Uh-huh.
Simseme amen, mtafunga huduma huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mnaweza kuwa tuna shida na yeye, lakini wacha nikwambie, kama ana uhusiano mzuri na Kristo, hata wewe ni national secretary lakini hautafanya chochote, maana yeye uhusiano wake na Kristo ni wa kudumu. Mpendwa, hata wanadamu wakati mwingine watakuwa tuna mateso na wewe, lakini kwa sababu ya uhusiano wangu na Jehova ndiposa ninahudumu. Wakati ambapo nililemewa, nikafungiwa hata kanisa, nikafa moyo, lakini uhusiano wangu na Kristo ninahudumu.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mm. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is very hard to be a servant of God.
Mm.
It is very hard. Sometimes you don't have someone to cry to.
Mm.
And let me tell you, siku hizi hata wachungaji sasa ndio sisi wabaya zaidi.
Mm.
Wakati ambapo tunakuja kuliliana mashida, ndio sasa tumepata nafasi sasa ya kucheka Sister Mijide ati amefungiwa kanisa na venye anaimbanga. Kwani huyu Mungu mwenye anaimbanga?
Ako wapi?
Yaani hata wewe ni mchungaji lakini you're doubting your fellow servant na Mungu ambaye yeye anahudumu ndani mwake.
Uh-huh.
Wacha nikwambie, hata sisi tumekuwa wabaya, lakini uhusiano wako na Kristo, Biblia inasema wakati ambapo unateswa, hata unasimangwa kwa ukweli ama unasimangwa kwa vitu ambavyo hata haviko, endelea kumtazamia Mungu.
Amen.
Oh my God. That's powerful.
Petero anawaambia ya kwamba licha ya kwamba hata watawasema, just continue doing good.
Mm. Hallelujah.
Wamesema nimefungiwa kanisa, leta ushirika kwa manyumba.
Yes.
Sema kanisa limefungwa ndio, lakini kwa brother secretary hakujafungwa.
Yes.
Jumapili ijayo tuko kwa mchungaji, Jumapili ijayo tuko kwa mama church, Jumapili ijayo tuko mahali fulani, na mwisho wa siku utapata ya kwamba huduma wa Bwana unapanuka.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie mpendwa wa Mungu, siku ya leo tunayo nguvu katika uhusiano wetu na Kristo.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuna nguvu.
Yes.
Tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati mwingine ndani ya maisha yetu utapata ya kwamba hata kazini mwanadamu tu amejiweka tu ni kwa sababu anataka kutesa maisha yako, lakini tunaye Mungu ambaye anasema wewe ni mtoto wangu, lazima nitakutetea.
Amen. Hallelujah.
Your zealous relationship with God must bring out the goodness in you.
Hallelujah.
Amen.
Uh-huh.
Amen.
The goodness in you.
Hallelujah.
Yaani hata wanadamu wasikuone tu wewe, waone tu Mungu ndani mwako.
Oh, yes.
Hata wakitazama vile ambavyo unakuja, wanasema leo akimaliza siku kama boss hajamterminate, wanapata ya kwamba siku inaisha.
Yes.
Leo akimaliza, siku ya pili inaisha, wiki inasonga, mwezi unasonga, mwaka unapita, bado tu wewe uko mahali pale, maana unayo uhusiano wako na Bwana. Hauna uhusiano wako na wanadamu, hauna uhusiano na tajiri wako. Uhusiano wangu ni wa Jehova ambaye amenifanya niwe mahali hapa. Mpendwa, tengeneza uhusiano wako na Jehova jioni ya leo. Tengeneza uhusiano wako na Mungu jioni ya leo, ili ya kwamba uoga uondoke ndani mwako, ili ya kwamba uoga uondoke ndani ya huduma, ili ya kwamba uoga uondoke ndani ya ndoa.
Amen.
Amina.
Amen. Wow.
Mm-hmm.
Let me tell you, kuna hata watu wamekaa 35 years kwa ndoa, lakini they are thinking of terminating that marriage.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wengine hata they are over 40, lakini anasema tu nikipewa tu chance naweza toka kwa hii nyumba bila kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna hata wale ambao they do not believe in what they have in their house.
Mm.
Wanaona tu kana kwamba hawa watu ama huyu mtu ananitesa. Kwa hii miaka yote amenitesa sana, amenifinyilia sana. Let me tell you, your zealous relationship with God will make that marriage stand.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your zealous relationship with God will make that relationship stand, because ni Mungu anawapigania.
Mm. Amen.
Amen.
I like my sister last week alikuwa anaongelea couple goals ama sijui ilikuwa ni marriage sijui goals ama something, na nikaona anaandika anasema sijui something about communication, when communication breaks in marriage sijui blah blah blah. Hiyo ni nini nimesahau, ukitaka uende ufuate post yake kwa FB. Yaani ya kwamba kuna hata vitu zingine kumbe vinaweza simamishwa because of I do not talk to you.
Mm, mm,
So kuna hiyo communication breakdown. Bwana Yesu asifiwe.
mm. Amen.
But the moment you understand that you are a child of God, your zealous relationship with God will also come into your house. Na ndiposa unaona Petero anaanzia mambo ya ndoa.
Amen.
Na wakati ambapo anaanzia mambo ya ndoa, anajua utukufu wa Bwana unashuka kwa nyumba. Na anasema wakati ambapo hao watu wawili watashikana kuomba pamoja, wanakuwa waaminio. Na wakati ambapo wanaamini, wanaanza kufanya vitu vya Mungu kwa pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaanza kufanya vitu vya Mungu kwa pamoja. It is my prayer today ya kwamba uanze kufanya vitu vya Mungu, uanze kufanya vitu vya Jehova, uanze kufanya vitu vya Jehova.
Mm. Amen. Amina.
Wakati ambapo hata unaitwa mahali, ni Bwana tu mwenyewe anakutetea.
Yes.
Amen.
Umewahi makosa na unajua ni ukweli umefanya, lakini Mungu tu mwenyewe anakutetea kwa sababu ndio uliteleza, lakini kwa sababu ya uhusiano wako.
Yes.
Ndiposa ninapenda Daudi. Wakati ambapo Nathani alitumwa kwake, Biblia inasema Nathani akaenda akampea hata mfano, akamwongelesha kwa ile lugha ya kimajazi, akamwambia ya kwamba kuna kitu ambacho mpendwa tajiri ana kondoo wengi na yule maskini ana kondoo mmoja, lakini akatembelewa na mgeni usiku, huyu tajiri akachukua kondoo maskini akachinja.
Yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Daudi, Biblia inasema hakusema mimi ni mfalme, nadhani Bwana wetu ni katumishi ka Mungu. Hapana, Daudi alisema mimi nimekosa mbele za Bwana.
Yes.
Biblia inasema Daudi akalia mbele za Jehova. Wakati unalia mbele za Jehova, uhusiano wako na Bwana unarudi, na uhusiano wako ukirudi, huo uoga unaondoka.
Yes.
Mpendwa, ondoa uoga.
Yes.
Amen.
Amina.
And that is Maana yeye siku zote aligundua makosa.
Uh-huh.
But the problem with us Christians of nowadays, sisi wa Kristo, we ignore even the call, even the word of God.
We ignore.
Unatoka hapo unasema pastor tu leo alikuwa ananihubiri, hata hiyo kanisa sitaenda. No, it is your time to go back and repent before the Lord.
Hallelujah. Yes.
Ambia Bwana, nimekosa mbele zako, nimekosa mbele za wanadamu, Yesu nisamehe. Na wakati ambapo Yesu anakusamehe, utaanza sasa kusongeza hata mawe ambayo haikukuwa inasonga, maana uoga umeondoka.
Hallelujah. Yes. Amen.
Oh, yes.
Ndiposa Petero anafika mstari wa 17 anasema, hata kama watakusema ndiyo, lakini jambo moja ninajua, wakikusema kwa vitu ambavyo unafanya vizuri, haina wasiwasi mbele za Bwana.
Uh-huh. Yes.
Mpendwa, hata kumbe nikisemwa kwa sababu ya mimi kuhudumu, sio kwa sababu ya mimi kuenda kwa mambo mengine, ni kwa utukufu wa Jehova.
Amen.
Kumbe nikisemwa kwa sababu ya kukuja katika GMCI Kabiria, kuweka magoti yangu chini kumlilia Bwana, ati waseme ati ninaomba sana, wacha wao waseme, lakini ni kwa mazuri ama kwa sababu ya matendo mazuri ya Bwana.
Amen.
Right.
Let them just speak. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataongea mateso, hata wakutukane, wengine hata wacheke, mpendwa, hata wengine waseme kwamba umefungiwa nyumba, lakini tunaye Mungu ambaye atakusogeza hatua hadi nyingine, hatua hadi nyingine, hatua hadi nyingine. Wakati wananisema, kumbe wananisongeza. Wakati wananitukana, kumbe wananisongeza. Wananidharau, wananisongeza. Wananitukana, wananisongeza. Hey! Wacha wateule wa Bwana wakusongeze kwa matendo yao, wakusongeze kwa maneno yao, wakusongeze kwa vitina vyao, wakusongeze, wakusongeze, wakusongeze. Haleluya, haleluya, haleluya!
Right.
Wacha wakusongeze, wacha wakusongeze, wacha wakusongeze.
Amina. Yes.
Haya tu wamenisema, waendeleeni kusema. I overcame that fear, fear ya kusemwa. Nyinyi endeleeni kusema, lakini ninaye Bwana ananisongeza hatua hadi nyingine. Wakati ninakosa, ukipanga kunicheka, Bwana ananisongeza.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Right.
Oh, glory.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati wamenitukana, wengine hata wakanidharau, wakasema sitaweza, wakasema jinsi nimekuwa kitu bure. Ninaye Jehova akanisongeza hatua hadi nyingine. I overcame the fear of human beings. Saa hizi mimi ni mteule wa Bwana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo moja linanitia moyo ni kwamba wakati wanasema umeisha, kumbe ndio Bwana anakusongeza.
Hallelujah.
Napenda mwimbaji mmoja akaimba, walidhani wananimaliza, kumbe wananisongeza.
Yes.
Matendo yao walidhani wanakumaliza, kumbe wanakusongeza. Wengine mko mahali hapa, mumetoka hata nyumbani, wakavunja miti ya kwamba hutarudi, ama ukirudi unarudi kwa sanduku. Wacha nikuambie, kwa vijiti vyao walivunja. Biblia inasema kwa sababu ya wewe kuvunja uoga, saa hizi umesonga. Mwaka wa kwanza Nairobi, wa pili Nairobi, wa nne Nairobi, miaka 40 Nairobi, wanakuona tu, wanategea ukufe, wanaenda mbele zako, maana Jehova aliondoa uoga ndani mwako.
Hallelujah. Yes.
Acha tu Bwana aondoe uoga ndani.
Ndani mwako, aondoe uoga ndani mwako.
Amen.
Today you will not fear. Hautaogopa matendo yao, hautaogopa chuki zao, hautaogopa vitina vyao.
Amen. Yes.
Utaogopa yeye anayeua roho.
Amen.
Sure.
Amen.
Sure.
Amen.
In Matthew chapter number 10, Biblia inasema, anawaambia wateule wa Bwana, do not fear the person who kills the outer body, but fear that who will kill the spirit in you.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
The spirit that is inside me ndio ambayo inaniambia do not fear. Wakati ambapo hata mateso yanakuja, magonjwa yanakuwa mengi, inaniambia ya kwamba do not fear.
Amen.
Wow.
Kuna hata wakati nilikosa kazi
Mm.
COVID-19.
Mm.
But let me tell you, niliishi kwa nyumba ya wenyewe bila kulipa. And I was not fearing.
Mm.
Nilikuwa ninalala tu vizuri na ninaamuka tena vizuri.
Yes.
Unangorota.
Tena hata sina hati haraka. Because I know whom I'm serving. Na sijakuwa nikikataa kulipa rent. Si wewe hata unaona siko job.
Yes.
So why should I fear? Nilikaa hapa. Biblia inasema do not fear.
Hallelujah.
Mahali ambapo tumesoma imesema usiogope.
Yes.
Mimi sikuwa naogopa. Nilikuwa naamuka tu asubuhi naenda kuhustle, naletea watoto chakula. Mimi nikishaleta chakula, mambo ya rent sitaki kujua. Lakini let me tell you, Mungu naye akasababisha landlord kuonekana kwa mlango, maana alijua huyu jamaa hana. Wacha nikwambie, sometimes you do not need to fear. Just trust in the Lord. Ambia Bwana, niko mbele zako. Wewe ukiruhusu ifungwe, mimi sina shida.
Hallelujah. Mm.
Yeah, akiruhusu ifungwe, si wewe ni mtumishi wa Mungu?
Sure.
Akiruhusu ifungwe, wacha ifungwe. Alafu tuone ni nani atachekwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. One thing I like about being a believer, it is when wanakucheka, my sister, hawachekangi wewe, wanachekanga Mungu wako.
Mm.
So if God will not supply, vyenye neno la Mungu linasema according to his riches, watacheka yeye, hawatanicheka mimi.
True.
Mimi kazi yangu ni kwenda mbele zake na kumwambia Mungu, wewe umeruhusu haya. Sasa kama umeruhusu haya, nionyeshe mlango wa kutokea. He will just show you. So wakibaki wanakucheka, Mungu naye sasa anasema wamefunga ile ya mabati.
Mm-hmm.
Next wakati unahama sasa uhamii kwa ya mabati, unasonga kwa one bedroom. Yaani vichoko vyao vimenisongeza. Wakati nilikuwa kwa mabati ni kwa one bedroom, wakati kanisa lilikuwa ni la kurent, sasa tunanunua mahali petu.
Hey. Amen.
Amen.
Yaani our God will ensure anakupea vitu ambavyo hata adui yako akiangalia anasema ni ukweli, huyu jamaa ana Mungu ndani mwake.
Mm-hmm. Ana Mungu. Hallelujah.
Mpendwa, ni ombi langu jioni ya leo ya kwamba watu waone Mungu wako, watu waone Mungu wako, watu waone Mungu wako, watu waone Mungu wako. Wakati unatembea, Mungu wako aonekane. Wakati unahudumu, Mungu wako aonekane. Wakati nalala, Mungu wangu aonekane. Kwa maongezi, Mungu wangu aonekane. Maana I have overcome fear.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimalizia, nataka uelewe kitu moja, ya kwamba Revelation, I think it is chapter number 21, inasema kwa Kiswahili, bali waoga
Mm.
Mm.
hawatauona ufalme wa Mungu.
Oh my.
Yaani huwa ina mention dhambi zingine zote Gaylord, alafu inasema hapo mwisho, bali waoga
Mm-hmm.
hawata urithi ufalme wa Mungu. For you to understand that God is there today, you need to overcome fear.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ah, very powerful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wewe kuelewa tunaye Mungu, Overcome that fear. Ya kwamba sitaweza, na neno la Mungu linasema I can do all things through Christ who strengthens me.
Yes.
Yani wakati nimekosa, I can do all things through Christ who strengthens me. Wakati ambapo nimelemewa, I can do all things through Christ who strengthens me.
Uh-huh.
Yani we have a solution.
Yes.
And that's why I like a certain pastor anaitwanga Kuria. Alisema the Bible is a menu for you to ask God akupe hivyo vitu ambavyo ameandika hapo ndani.
Uh-huh.
Akupe. Why should I suffer? Kwa nini nisafe? Why should I lack money? And God is saying, all the riches, gold, silver and bronze, they belong to him. Ni kwa nini nikose? So kazi yangu ni kuacha uoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nikiacha uoga, Bwana anaanza kusupply.
Amen.
Bwana anaanza kunipa.
Yes.
Wakati ambapo sina, Bwana ananipa. Wakati nakosa mtoto, Bwana anafungua tumbo. Wakati nakosa kazi, Bwana analeta kazi. Wakati ndoa inafaragana, Bwana anaimarisha. Maana I can do all things through Christ who strengthens me.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simama kwa miguu yako.
Hallelujah.
You can do all things through Christ who strengthens you. Nataka nikuambie mpendwa, jioni ya leo, tunaye Mungu ambaye anapeana. Tunaye Mungu ambaye anainua. Tunaye Mungu ambaye anatetea watoto wake. Tunaye Mungu ambaye anainua jioni ya leo. Na ni ombi langu jioni ya leo, Bwana akuinue mara tena, Bwana akusimamishe mara tena, Bwana akuimarishe mara tena. You need to overcome that fear in the name of Jesus.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Mateso ambayo nimepitia, tonight I'm overcoming it.
Oh, yes.
Mateso ambayo nimepitia usiku wa leo ninaondokea, maana ninaye Kristo, ninaye Kristo, ninaye Kristo, ninaye Kristo, ninaye Kristo, ninaye Kristo anayeniinua.
We worship you, Lord.
Oh, hallelujah, hallelujah.
Thank you, Father. Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaye Kristo ambaye ananiinua. Sitabaki jinsi nilivyo tena, maana Kristo ananiinua.
Oh, yes. Yes, Jesus.
Haleluya. Nataka tuinue mikono yako mahali ulipo,
Yes, Jesus.
kwa kinywa tu chako ufungue tu mbele za Bwana, uambie Bwana, siku mingi nimekuwa muoga kwa maisha yangu, siku mingi nimetembea ndani ya uoga wa wanadamu, jinsi ambavyo wamenisema, jinsi ambavyo wamenitukana, jinsi ambavyo wamenidharau, lakini Bwana, jioni ya leo ninakuja mbele zako.
Yes, Jesus.
Bwana, jioni ya leo ninakuja mbele zako Bwana,